Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili lilianza hapa katikati kwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Vangimembe Lukuvi kuja mkoani Dar es Salaam akitokea kule makao makuu ambako alifanya maswala kadhaa ya kuweza kujibu changamoto na shida za ardhi ambazo zipo. Dar es Salaam natajwa kama moja ya mkoa ambao watu wake wengi wana nyumba ambazo wamejenga, lakini nyumba hizo hazina hati. Wenyewe kwa kimombo wanasema zipo katika maeneo ambayo ni squatter areas. Na sasa kumekuwa na juhudi kubwa zikifanyika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda, lakini akiwa Dar es Salaam pia kuna mambo ambayo yalibainika. Hayo yote kwa pamoja yake na yale mengine ambayo yanahusiana na wizara yake, tumeamua tumwalike hapa leo ili kuweza kujibia kiu za Watanzania. Naitwa Nurdin Selemani, niko naye Waziri William Vangimembe Lukuvi. Karibu sana waziri.
Asante sana.
Kwema Kwanza nikupe hongera katika ile orodha ya mawaziri ambao walianza tangu Rais wa awamu ya tano Dr.
sana.
John Magufuli ameingia madarakani, umekuwa ni mmoja wa wale mawaziri ambao wamebaki katika wizara hiyo kwa wakati wote. Hii inaweza kwangu mimi naipa tafsiri ya kwamba rais ana imani na kile ambacho unakifanya na mambo yanaonekana kwenda vizuri kwenye ardhi, nyumba na makazi. Hongera kwa hilo.
Thank you. Asante sana.
Tuanzie hapa, mmekuja Dar es Salaam kwa juma hili ili kuja kutatua kero kadhaa. Wakati ambako mpo Dar es Salaam, yepi makubwa ambayo mmeyabaini ambayo mnahisi kwamba haya yamekuwa sugu sana kwenye mambo ya ardhi hapa katika mkoa wa Dar es Salaam?
Safari hii kila nikienda mkoani huwa kuna ajenda, lakini ajenda ya kudumu kila mkoa nikienda kwanza ni kusikiliza kero za watu na kutatua baadhi ya migogoro ambayo imeshindikana katika ngazi mbalimbali. Sasa huwa nakuja Dar es Salaam kila mara kwa sababu katika mikoa ambayo imehujumiwa sana kwa upande wa sekta ya ardhi miaka yote kwa awamu zote ni mkoa wa Dar es Salaam. Na mkoa wa Dar es Salaam karibu mkoa mzima ulishatangazwa siku nyingi kwamba ni urban planning area. Kwa hiyo mji wa Dar es Salaam wote ni mji. Halmashauri zote ziko na ardhi ya aina moja ambayo ni ardhi ya mji. Ardhi ya mji maana yake watu wote wanaokaa jiji la Dar es Salaam, yani manispaa ya Ilala, Kinondoni, Temeke, Ubungo, zote wanapaswa kukaa katika maeneo yaliyopangwa na kupima, kwa sababu hatuna vijiji hapa. Sasa lakini ukiangalia ustaarabu huo Dar es Salaam haukuwepo. Zaidi ya asilimia 75 ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na wilaya zake zote wanaishi katika maeneo ambayo hayakupangwa, hayakupimwa na Dar es Salaam imejaa. Kwa hiyo wenye nyumba hizi asilimia 75 pamoja na thamani yake kuwa kubwa sana, lakini haziwasaidii wao kiuchumi, ni dead capital, wala hazisaidii serikali kukusanya kodi ya pango la ardhi, kwa sababu sisi sheria inatutaka tukusanye kodi ya pango la ardhi kwa watu ambao wamepewa hati miliki. Sasa asilimia 75 ya wakazi wa Dar es Salaam hawalipi kodi ya pango la ardhi kwa sababu wamejenga katika maeneo ambayo hayajapangwa, hayajapimwa, wamejenga bila vibali vya ujenzi. Kwa hiyo kwa lugha ya kienyeji unaweza kusema ni makazi holela. Kwa hiyo hapa kila mara nikija imebidi tubuni sasa awamu ya tano kwa ridhaa ya Mheshimiwa Rais tumebuni utaratibu wa kuwasaidia hawa wananchi. Kimpango miji hawa ni watu ambao halmashauri hizi zilipaswa kuwavunjia, ndio adhabu yao. Mtu yoyote anayejenga mahali ambapo hakuna kibali, hapajapimwa, hana hati, anapaswa kuvunjiwa mara moja. Lakini huruma imekuja kwamba hawa watu ni wengi, alafu wamepoteza mitaji yao mingi na wengine wamestaafu, ndio fedha yao ya mwisho iko pale. Kwa hiyo fursa imetolewa sasa ya urasimishaji. Yani tuna reverse process. Tunaanzia hatua ya mwisho kuja ya kwanza.
Ya kwanza.
Kwamba huyu kishajenga, sasa tunamwambia tuanze kupima. Kwanza tunaanza kupanga katika eneo ambalo limeshajaa watu wameshaanza kukaa, wamekaa. Tunaanza process ya kupanga ambayo ndio ilikuwa hiyo ya mwanzo. Baada ya kupanga, watu wa town planning tunakuja kutengeneza mchoro wa upimaji, watu wa survey. Hiyo ni awamu ya pili. Baada ya hapo tukishafanya survey tunamtengenezea hati.
Kwa hilo ndio zoezi la urasimishaji. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam mara nyingi nakuja kuhakikisha kwamba wananchi wengi ambao wana nyumba zao walikosa fursa ya kujenga katika maeneo yaliyopangwa na kupimwa, pengine si kwa kosa lao, kwa sababu uuzaji wa viwanja zamani ulikuwa wa hovyo hovyo hivi, lakini pia kasi ya upimaji na upangaji haikuwa kubwa. Mtu ana pesa yake, ana kishamba chake, anajenga hapo hapo, na udhibiti ulikuwa mdogo kwa sababu tulikuwa hatuna macho ya kuangalia watu wanaovunja sheria kama hizo. Kwa hiyo sasa tumeamua kuruhusu, tumeruhusu kwanza tukijua kwamba wataalamu wa serikali wengi wamesababisha dhama hii ya kudhurumu watu na kwamba hawatatosha kazi ya urasimishaji. Sasa serikali imeruhusu kusajili makampuni. Hawa wataalamu waliosomea fani ya usajili ya upimaji, upangaji, nao wameruhusiwa kuandaa makampuni yao na tumeyasajili. Kwa hiyo wanaweza wakafanya kazi hizi za upangaji na upimaji, ili mradi tu ile michoro yao watakayoandaa lazima ithibitishwe na watendaji wa serikali na wasimamiwa na watendaji wa halmashauri, mwisho wa kwenye kanda. Kwa hiyo nilikuja kuangalia zoezi la urasimishaji linavyoendelea. Kwa sababu kwa Dar es Salaam tumetoa fursa mbili za kuharakisha kila mmoja, kwa sababu lengo langu mimi nataka kila mtu aliye na nyumba mjini, kwa kuanzia Dar es Salaam, kila mtu anaishi mjini ana nyumba popote, lazima awe na hati.
Hapo hapo unazungumzia hati ambako pia tunaamini kwamba makusanyo ya wizara yatakuwa yameongezeka na serikali itakuwa imepata.
Ndio. Ndio.
Unasema asilimia 75 hawa wote walikuwa walipi chochote, lakini hawa hawa wanalipa kodi ya jengo, manake kwamba TRA wanaendelea kupata.
Ndio. Ndio.
Umesema mmeanza mchakato wa kurasimisha.
Ndio.
Mpaka sasa hiki kiwango cha asilimia 75 mmekisukuma hadi kufikia wapi, ili tuanze kuona hiyo picha na mwamko wenyewe wa hawa wa Tanzania kuona kwamba kuna umuhimu wa kuwa na hati ambayo inaweza ikaletea faida nyingi, umefikaje?
Urasimishaji mpaka sasa kwa maeneo yaliyopimwa, yani kwa ajili ya urasimishaji mpaka sasa tangu zoezi hili tumeanza, tunakaribia kuwa na hati zisizozidi 10,000 kwa zoezi la urasimishaji. Wengine wote wenye hati ni wale ambao walipimiwa na kupangiwa katika utaratibu wa kawaida kuanzia mwanzo. Lakini zoezi hili kwa Dar es Salaam limeshatupa hati kama 10,000 hivi. Ingawa Mwanza kwa sasa ndio wanaoongoza Tanzania nzima kwa kutoa hati nyingi zaidi katika zoezi la urasimishaji. Dodoma wanaongoza kwa Tanzania nzima. Jiji la Dodoma linaongoza kwa Tanzania nzima kwa hati ambazo zimetolewa katika upangaji wa awali ule wa kisheria. Yaani Dodoma ndio inaongoza kuwa na viwanja vingi zaidi vilivyopangwa na kupimwa na kumilikisha, halafu watu ndio wakaja kujenga.
Na kupimwa. Okay.
Kwa utekelezaji wa sheria Dodoma wanaongoza, ni nambari 1. Kwa sababu wao wana viwanja zaidi ya 10,000 vimeshapangwa vinasubiri watu wa kujenga. Dar es Salaam wana maeneo mengi ambayo wamesharasimisha. Watu waliokwisha vunja sheria wanaishi kwenye makazi holela wamerasimisha wasiopungua 10,000. Mwanza wanaongoza, wana viwanja vingi sana, wana nyumba nyingi ambazo zimesharasimishwa. Ukisema nchi nzima kwa ujumla leo tunakaribia kama 100,000 hivi hati ambazo tumezitoa kwa swala la urasimishaji. Maana yake tumeongeza uwigo wa walipa kodi wasiopungua 100,000 ambao walikuwa hawalipi kodi kabisa na walikuwa wamepoteza matumaini kwamba hawatalipa kodi kwa sababu walikuwa wanaishi kwa mashaka, kwa kificho, wanasubiri siku tu ikifika manispaa ikiwapendeza wawavunjie zile nyumba. Sasa awamu ya 5 imewapa matumaini kwamba hatuvunji, tunawapeni hati na nyinyi muwe wazalendo mlipie kodi. Kwa hiyo tumeanzisha zoezi la urasimishaji. Tumejifunza, mwanzo hatukuliwekea utaratibu. Kwa hiyo haya makampuni binafsi yalikuwa yanakwenda kiholela, wanapatana na wenye vitu wa mitaa, anampeleka kule, halafu wanachangisha changisha watu hela zote, wanagawana na viongozi wa mtaa na wakata wale madiwani nini, wananchi kule hati hazitoki, lakini hela wamelipa, hawashirikishwi. Kwa hiyo sasa tumeweka mwongozo wa urasimishaji ambao unamtaka kila mtu, kampuni inayotaka kwenda kufanya urasimishaji kwenye mtaa lazima iwe imepelekwa na watendaji wa serikali waliosomea fani hiyo kutoka wizarani kwangu kwenye wilaya, kwenye mtaa, kwa sababu wale ndio wanaojua kuassess kwamba hii ni kampuni na inao wataalamu, sio makanjanja, wataalamu waliothibitishwa na wamesajiliwa na bodi zao. Kule mtaani, wananchi wale wanaotaka kurasimishwa mtaa mzima lazima waanzishe kamati ya wananchi na wakubaliane wafungue na akaunti, alafu mpima kila kazi atakayoifanya Atalipwa na ile kamati kutokana na michango ya kila mmoja. Na zamani walianza 500,000, 250,000. Leo nimeweka uwigo kwamba kima cha mwisho cha urasimishaji ambacho mwananchi anaweza kuchangia kwa sasa kisizidi 150,000. Sasa kwa yale makampuni ambayo yanahitaji kufanya kazi nyingi na kujenga public trust na nini, wamekwenda chini kidogo, lakini kima cha mwisho kabisa cha urasimishaji ambacho mwananchi anaweza akachangia ni shilingi 150,000. Hiki kiwango kitamwezesha mwananchi eneo lake kupangwa, kupimwa mpaka kuweka na yale mawe na michoro yote na kila kitu. Halafu baadaye ndipo ataambiwa gharama sasa ya kupewa hati na kodi za serikali ni kiasi gani ili aweze kupewa hati. Kwa hiyo atapewa miaka 99. Sasa upangaji huu tunamwezesha mtu kupata hati. Maana yake ni nini? Kwamba huyu mtu alikuwa na nyumba yake amekopa, lakini hawezi kuirudisha ile nyumba yake na yeye akaikopea ili aweze kufanya shughuli nyingine za maendeleo, kwa sababu hata mabenki wanahitaji dhamana na dhamana inayotambulika ni hati. Kwa sasa tumeweza sasa kuwarudisha watu, kuwafufua, kuwaingiza watu sokoni, kuwaempower kama serikali watu wasiopungua 100,000. Tumewaempower. Kwa nini? Tumewapa nyenzo za kuweza kukopesheka. Sasa hao watu 100,000 ambao walikuwa wanaitwa hawakopesheki, sasa wanakopesheka. Kwa hiyo zoezi la urasimishaji vile vile ni sehemu ya empowerment ya wananchi kiuchumi.
Okay, hapo hapo waziri, umegusa jambo zuri kwamba leo hii taratibu zote zikishakamilika anapewa mtu hati na kuanza kulipia kodi. Kodi ataanza kulipia wapi? Pale anapoipata hati yake ama kuna penalty na vitu vingine ambavyo pia mnaviweka hapo kama vikorombwezo kwa huyu mtu?
Sasa hivi utaratibu wa ulipaji wa kodi ya ardhi, pango la ardhi umerahisishwa. Watu wote sasa hivi wanaweza wakalipa kodi zao hata kupitia simu. Utapewa namba yako, utalipia kwenye simu na risiti itakuja kwenye simu, kwa sababu mfumo wetu wote wa ulipaji wa kodi umeunganishwa, ambao wote tunalipa kwa mfumo ule wa hazina. Kwa hiyo ukishapimiwa tayari kiwanja chako kimejulikana square meter. Sasa watakwenda kwa afisa ardhi wa wilaya, atakokotoa zile square meter na thamani ya ardhi ya pale kiwanja kilipo mji wowote ule. Sisi tuna thamani ambayo chief valuer wetu amesha estimate thamani ya ardhi, na ulipaji wa kodi unategemeana na thamani ya ardhi ya kila eneo. Thamani ya ardhi ya Dar es Salaam haiwezi kuwa sawa na Songea. Kwa hiyo ukubwa ule na nini, wanakokotoa zile kodi, unapewa invoice sasa na ya serikali. Unaambiwa lipa hati hivi, lipa maombi hivi, lipa kodi hivi. Wakati unaanza ile kodi kuna mlolongo vitu vichache na tozo tozo hivi utalipa. Lakini baada ya hapo ukishapata hati, kila mwaka utalipa kodi moja tu ya pango la ardhi ambayo ni kidogo sana. Lakini una uhakika kwamba kiwanja na nyumba ulionayo taarifa zake zinajulikana mtaani, wilayani na makao makuu ya wizara. Na una uhakika kwamba hati ulionayo wewe ina ulinzi madhubuti. Mtu pekee ambaye amepewa kisheria kufuta hati yako wewe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo ukishapata hati wewe ni mfalme. Una uhakika wa kuishi. Na ujue kwamba kila hati ulionayo wewe ukipata, mimi ofisini kwangu kwa msajili wa hati wa kitaifa anayo kopi nyingine. Ikipotea usipige kelele, njoo kwetu, tutakueleza utaratibu wa namna ya kupata kopi yako. Tutafyatua ile tulionayo sisi tunakupa. Ukipata hati wewe ni mfalme. Ile nyumba yako ujue itakusaidia, ni nyumba yako maisha yako yote. Na sasa hivi tunatoa hati za miaka 99, sio 33, miaka 99. Kwa hiyo kuja kwangu hapa leo nimefurahi. Naomba niwahimize wananchi wote wanaoishi mijini wajishirikishe kwa faida yao katika zoezi hili la urasimishaji. Urasimishaji unaanzia kwao kwenye mitaa, lazima wakubaliane na wote ndani ya mtaa lazima wakubaliane, kwa sababu waliojenga kiholela hawana barabara ya kupita kwa gari. Waliojenga kiholela hawana hata eneo walilotenga kwa ajili ya kupitisha bomba la maji, hawana hata eneo la msingi la kupitisha au ku playground kwa viwanja vidogo vidogo, hata kujenga kashule kachekechea hawana. Kwa hiyo wanapokaa ndani ya mtaa ni kama wanashiriki katika upangaji wa mtaa wao. Watakubaliana wenyewe, tuwe na barabara moja inaanzia kona ile kwenda huku. Wale wapangaji watawasikiliza, watachora kwenye karatasi. Baadaye watakuja kupima kila mtu na eneo lake.
Kama kuna mwingine labda Bwana Abdalla ana eneo kubwa zaidi, watamuomba wao kwamba bwana, eneo lako kubwa, tupishe kidogo tupate barabara ya jumla, au tupishe kidogo tuweke kadampo au eneo la kuzikia au eneo la kujenga shule, wao wenyewe. Baada ya hapo ataingia mpimaji, atatengeneza ule mchoro, utathibitishwa na wilaya na kwenye kanda, then afisa ardhi ataanza kutoa hati kwa kila mmoja. Nachotoa wito ni kwamba yapo makampuni ambayo yameanza urasimishaji sasa mwaka mzima hawajatoa hati hata moja. Nimewapa onyo, nimeshawaambia. Tungetaka mtu mpima yoyote ambaye akipata kazi katika mtaa awe na uwezo wake, apime, apange pale, halafu akishapitisha ule mchoro umeshathibitishwa, mchoro mzima wa ramani umeshathibitishwa, ashirikiane na wataalamu wangu wa wilayani na kulazimisha wale wananchi walipie zile hati zao na gharama za upimaji kwa pamoja. Lakini ule mchezo wa kwenda kwa mtu mmoja mmoja, analipa huyu analipa, lakini yule aliyelipa mwaka jana hawezi kupata hati mpaka mchoro mzima wa mtaa ukamilike. Hiyo inapoteza muda. Na hii ni kwa sababu wale wanaopewa hiyo kazi wakati mwingine wanakuwa hawana uwezo wa kutengeneza mchoro mzima, wanategemea fedha za mtu mmoja mmoja. Na mwananchi asipoona mtaani kama yeye kalipa mwaka jana hela zake zote 150,000, hajapata hati, hapati tumaini yule wa mwingine kulipa tena. Ehe. Na pia wananchi wajue, na nimeshaagiza na tutaanza kampeni ya nyumba kwa nyumba nchi nzima. Wako watu ambao wameshapimiwa. Tuna viwanja nchi hii ambavyo vimesha kuwa surveyed si chini ya 200,000, vina mawe kabisa, lakini eti wananchi wamegoma, hawataki kuchukua hati. Sasa nataka niwape onyo. Nimeshawatuma wataalamu wangu, na bahati nzuri wataalamu wote wa sekta ya ardhi sasa wako chini yangu. Nimeshawatuma wafanye ukaguzi nchi nzima mijini. Yule yote aliyepimiwa tayari, iwe mwaka juzi, mwaka 90, na formation zote zimekamilika, michoro yote, surveys na kila kitu imekamilika, kishawekewa na mipaka yake, halafu hajachukua hati, wampe invoice leo, lakini wa backdate, wamdai kodi ya malimbikizo kuanzia siku tulipopima kama adhabu yake.
Kwa hiyo maana yake mnataka kuwapiga penalty.
Na ni onyo kwa mtu yoyote ambaye ameshapimiwa, serikali imeingia gharama, whether ni wewe au nani, lakini tumeshakuwekea na mawe, zile coordinates zetu zinakuonyesha kabisa unamiliki kiwanja mahali fulani, halafu eti hutaki kuchukua hati kwa sababu unaogopa kulipa kodi ya ardhi kila mwaka. Unataka ukae hivyo hivyo, kwamba ukichukua hati umejichomeka kwenye mfumo wa serikali. Hilo ni kosa, na tukikukuta, kama unanisikia, jiwahishe mwenyewe leo, nenda mwenyewe kajipeleke kwa afisa ardhi, ukachukue invoice, ulipie, upate hati. Huo ujanja wako ni mauti yako, kwa sababu sisi tutakudai kodi kuanzia huko tulikoweka mawe. Yale mawe yale tuliyoweka sisi ni wajanja, yana namba. Tunajua jiwe tulilokuwekea kwenye mipaka lile tumelitoa mwaka gani, tunajua. Na survey plan ya mahali pale unapokaa tuliithibitisha mwaka gani. Sisi ndio wenye kumbukumbu. Kwa hiyo wewe sio mjanja, sisi ndio wajanja. Tutajua kabisa mchoro huu tulimaliza mwaka gani, mawe yale tulikuwekea lini, tutakupa invoice ya mwaka ule na utulipe. Na hati sisi tutakutengenezea kama ya mwaka ule, lakini utulipe sisi na penalty kuanzia mwaka ule. Sasa nyinyi mnaonisikiliza, tafadhali, una mawe yameshakamilika hata huko kwenye urasimishaji. Naambiwa watu wamesharasimishwa michoro yao, wameshawekewa na mawe, halafu hawataki kuchukua hati. Mimi nasema wale wote ambao wana hati, ambao tuna uwezo wa kufuta hiyo michoro, na tukifuta hiyo michoro maana yake tumefuta hivyo viwanja, tumenyang'anya. Na nitaamrisha manispaa waje kuvunja hayo majengo yenu, kwa sababu mlijenga maeneo ambayo hayakupangwa na kupimwa, mmevunja sheria. Serikali inawasaidia nyinyi ili muhalalishwe, lakini bado hamtaki kutii, mnajichelewesha. Tunataka kila mtu awe mzalendo, alipe kodi, lakini na serikali impe nafuu huyu mwananchi, impe hati ili na yeye ile hati yake iwe na dhamana ya kulindwa. Yani hati ile ni dhamana, lakini ni ulinzi madhubuti wa kisheria wa ardhi yake. Kwa hiyo lazima tushirikiane hapa.
Waziri umesema Waziri umesema kwamba wasipoendelea kuchukua hizi hati mtaenda kuwabomolea, na hauoni kwamba wanaweza wakaenda mahakamani kwa sababu kuna taratibu nyingine zote zilishakamilika na bado yeye tu kwenda kuchukua hati yake?
Kwani mahakama ni zao peke yao? Sisi hatujui kwenda mahakamani. Mimi nitafuta huo mchoro.
Yaani nikikuta kuna mchoro umekaa miaka 5, umekamilisha survey zote na mtu tumeshampa na invoice, hataki tu kulipia na kuchukua hati, mimi nitachukua hatua. Sitaki kuambia, lakini ngoja kwanza tufanye upekuzi. Nimewaambia watu wangu wafanye upekuzi, wanipe orodha nani na nani huyo na ni mwaka gani amepimiwa, taratibu zote zimekamilika, wampe invoice. Halafu akae na hiyo invoice tuone halipi. Halafu watajua kwamba serikali iko. Kwa sababu kwanza kuwapimia watu ambao walikuwa wanaishi kwenye squatter ni heshima tu ya serikali ya awamu ya 5. Tumewasamehe tu. Vinginevyo leo kila wilaya inapanga master plan. Yale maeneo waliojenga, pengine wenye master plan yao wilaya wangependa yale maeneo yao ya makaburi. Lakini kwa sababu wao wamelazimisha kujenga, tumeheshimu, tumesema basi makazi yabaki. Lakini wenye wilaya yao wanaweza wakaburuza nyumba zao, wakatekeleza kile walichopanga kuweka eneo la makaburi. Au kile walichopanga kufanya dampo. Kile walichopanga eneo hilo pengine wamepanga ni eneo la kujenga shule. Lakini tumeheshimu, tumesema tuna reverse utaratibu kwamba tupange kutokana na watu walivyoishi. Huo ni utaratibu wa hovyo, lakini sisi tumeukubali. Wako wataalamu wa mipango miji hawaupendi, lakini sisi kwa huruma ya serikali ya awamu ya 5 tumesema hawa ni wananchi. Walikosea, lakini tusiwaadhibu mara mbili. Sasa na wananchi wenyewe wajue kwamba hili jambo tunalolifanya ni jema kwao. Sasa wasiishie katikati, wamalizie. Yaani wema wetu sisi lazima waufikishe mwisho, wachukue hati. Hapo mapambano hayapo, kwa sababu hata wenye mji wao wakishabadilisha master plan, wakabadilisha hilo eneo, kwa mfano lililo la makazi likawa la biashara, thamani ya kwako itapanda ile ardhi. Kwamba kama leo una nyumba ya chini, lakini wenye manispaa wamependekeza hilo eneo lilo la biashara, la kibiashara, watu wajenge magorofa, watakuja watu, utashirikiana nao, mtajenga gorofa kwenda juu. Utakuwa na eneo kubwa zaidi juu angani, kwa sababu utakuwa kibali umepata cha kuendeleza kwa juu. Au kama huwezi, wako watu watakufuata, watakununua kutokana na fursa mpya ya mabadiliko ya mipango miji katika eneo hilo. Watajenga hicho wanachokitaka, lakini na wewe utapata pesa au utapata maisha mazuri zaidi kwa kujenga nyumba nzuri zaidi kutokana na malipo ya ardhi utakayouza. Lakini unaweza kufanya hivyo ukawa na kinga ya hati yako. Ukiwa na hati yako ujue una kinga, kwa sababu hati yako haifutwi na mtu yoyote Rais na kwa maombi ya waziri, na lazima kuwe na sababu ya msingi.
zaidi ya rais.
Sasa sababu ya msingi ya kufuta hati nayo, kama utakuwa hulipi kodi yako kwa wakati, hiyo ni sababu tosha kabisa. Mtu yoyote asiyelipa kodi ya pango la ardhi kwa wakati, hiyo ni sababu tosha ya kufuta hati, hata kama hati hiyo ina jengo. Lakini mtu yoyote ambaye halipi kodi ya pango la ardhi, sisi tunao wajibu wa kumpeleka mahakamani, na amri ambayo mara nyingi imetolewa mahakamani ni kuyanadi yale majengo ili tuweze kukusanya chetu. Kwa hiyo wewe bwana mkubwa, tunaweza tukakudai milioni 1 katika nyumba uliyojenga ya milioni 50. Sisi tutauza. Tutapata milioni 40, tutachukua milioni 1, tutakurudishia 39. Na gharama ya mnada wetu utalipa wewe. Sasa kwa nini adha yote hii? Na nyinyi mnataka madaraja, mko mjini. Mnataka huko mlikopanga mpate barabara za lami, mnataka maji yapite, lakini mchango mdogo tu wa kulipa kodi ya pango la ardhi uliotumia kujenga nyumba yako kila mwaka inakushinda. Kwa hiyo haya ni mazoea, lazima wananchi tubadilike kwenye fikra zetu. Hii habari ya kuishi bure, eti kuishi bure ni ujanja. Kuishi bure ni ujinga.
Sio ujanja tena.
Sio ujanja.
Okay. Waziri, hapo hapo ulisema Mwanza ndio imekuwa kinara katika urasimishaji.
kwa urasimishaji.
Kwa nini Mwanza sio Dar es Salaam, ambao watu wengi wanaamini Dar es Salaam hapa makampuni hayo ya upimaji yapo, watu wanauelewa mkubwa? Nini ambacho kimekuwa msukumo mkubwa Mwanza wao wakachangamkia hii fursa, Dar es Salaam bado wanajikongoja?
Nafikiri Dar es Salaam wamechelewa kidogo, hawajaamka sana katika zoezi la urasimishaji. Pengine ni uhamasishaji ulikuwa hafifu zaidi. Mwanza uhamasishaji wao umekwenda kwa kasi, hasa wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Wamefanya urasimishaji mkubwa, uhamasishaji mkubwa sana. Zoezi hili limesimamiwa vizuri sana Mwanza, na ndio maana hata upatikanaji wa hati na zoezi lenyewe lina vuguvugu kubwa kule Mwanza la urasimishaji. Dodoma, zoezi la upangaji wa maeneo mapya kuyagomboa. Dodoma hawafanyi sana urasimishaji, wanafanya yote mawili. Wananunua maeneo kama jiji, wanawalipa fidia watu, halafu wanayapanga upya. Kwa hiyo kunakuwa unakuta kuna viwanja vipya ambavyo vimepangwa, watu wananunua. Kwa hiyo Dodoma nao wana mkakati Wanafanya, wanarasimisha, lakini sehemu kubwa nimeona wao wanagomboa yale maeneo halafu wanayapanga upya. Kwa hiyo watu wanauziwa viwanja vilivyopangwa na kupimwa, wanajenga nyumba zao kwa mujibu wa masharti ya mwenye mipango ambaye ni halmashauri ya majiji na manispaa. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam sasa tumeleta scenario mbili. Kuna hati ambazo zinatolewa kwa zoezi la urasimishaji ambalo ndio malengo ya muda mrefu. Lakini yako malengo ya muda mfupi ambayo tumeyatayarisha kwa Dar es Salaam. Tumeruhusu watu wapewe leseni za makazi. Leseni ya makazi nayo mtu akipata anaweza kulipa kodi ya pango la ardhi. Lakini leseni hii inadumu kwa miaka 5.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya maeneo nimegundua kwamba wako wananchi ambao hawana uwezo wa kuraise 150,000 ghafla, halafu waraise fedha nyingine za kulipia kodi ya ardhi ili wapate hati.
Na nusu.
Kwa pamoja ni ngumu. Kwa hiyo wanawachelewesha hawa wengine. Kwa hiyo mitaa mingine nimeamua waamue, lakini katika mtaa mmoja wakikubaliana hati ni urasimishaji, urasimishaji. Mtaa mzima wakiamua wameanza urasimishaji, hatutatoa leseni, yani hatutakuwa na mifumo miwili. Kwa hiyo wale waliopanga urasimishaji lazima wote wafanye urasimishaji apate hati.
Ili kila mtu apate hati. So hawa na hati, hawa na leseni.
Lakini kama wameamua mtaa mzima waanze kwanza na leseni, waanze na leseni, halafu katika kipindi hiki cha miaka 5 wakiwa na leseni, basi wajitayarishe sasa, waanze sasa urasimishaji wapate hati. Kwa hiyo wenye leseni wajue kwamba leseni hizi ni za muda miaka 5. Lakini tunawapa muda wa miaka 5 ili wajiandae, wajikusanye, wapate fedha hizi leseni, wazipeleke benki, wakope hela za urasimishaji, wafanye urasimishaji. Kwa hiyo wale wanaoamua kupata leseni ya makazi ni shilingi 5,000. Basi leseni ya makazi gharama yake ni shilingi 5,000. Shilingi 5,000 hizi tumezigawa, zina matumizi yake. Shilingi 1,000 zile shilingi 300 tunampa yule mwenyekiti wa mtaa anayempeleka kumuonyesha hii ni nyumba yangu, mipaka yake ni hii, tunachukua picha na maelezo ya mwenye nyumba. Shilingi 700 tunatafuta yule kijana ambaye atatembea kwenye ule mtaa na kupiga picha na kutengeneza mipaka ya kwenye simu, na tunatumia teknoloji ya simu. Tunafanya upimaji wa kutengeneza leseni za makazi. Tumetengeneza program, wataalamu wangu wa wizara wametengeneza program ambayo iko kwenye simu. Kwa hiyo utoaji wa leseni unakwenda kwa program ya simu. Sasa tukishapiga picha ile ya mtu, tukachukua na maelezo, tukaunganisha na kitambulisho cha NIDA na nini, zile taarifa zote zile na mipaka na picha ya mtu inarushwa kwa kupitia simu, inaenda kudakwa kwenye kompyuta ya afisa ardhi wilayani.
Okay.
Sasa yule mwenye afisa ardhi wilayani atasoma zile taarifa, atazitengenezea kumbukumbu, atatoa invoice ya gharama zake, kwa sababu huyu mwenye simu anachukua na square meter, yani ukubwa wa ile nyumba yako na kiwanja chako na maelezo yote. Kwa hiyo yule atakupa invoice, wewe uliopigwa picha huku, ukilipia zile gharama anakupa kile kileseni chako, hati yako ile anakupa. Kwa hiyo utaendelea na wewe kulipa kodi ya pango la ardhi hiyo hiyo kwa miaka 5, lakini hapa katikati tunataka ujibadilishe kutoka leseni kwenda hati ya miaka 99.
99.
Lakini pia nimeagiza miji yote hii, kuna watu wana nyumba wamejenga, lakini kuna watu wamehifadhi viwanja na mashamba mijini, hawalipi kodi. Yaani kuna watu tu wamekaa kama Kigamboni kule, kuna mtu ana eka 20, 100, halipi kodi. Liko eneo la mjini tu, analijua na kila mtu analijua. Kwa nini hataki kupima? Anauza vipande vidogo vidogo, anajua akilipima lile eneo 100 atakuwa analilipia kodi. Sasa nimeagiza mtu yoyote anayehifadhi au analima bustani mjini, anahifadhi eneo, anasema mwenyewe ni lake, wampe leseni alipe kodi ya ardhi. Wote wote kabisa.
Kwa hiyo mjini hamna mashamba.
Halafu yapo mashamba. Hizi bustani za mjini zinaruhusiwa.
Kwa hiyo kila lazima uilipie.
Lakini lazima uichukulie hati ya ulipie.
Okay.
Sasa wakifika watu wa manispaa wamebadilisha mpango wa matumizi, watakwambia hapa sasa bwana si mahali pa bustani, maana mamlaka ya upangaji ni manispaa hizi. Wakisema sasa bwana hapa mahali ni hati yako, lakini mahali hapa sio bustani tena, ni eneo la biashara, watakupa wewe fursa uendeleze kulingana na mipango hiyo mipya, lakini wamekutambua kwamba ni eneo lako, na wewe na sisi tunakutambua kwa sababu umelipia kodi. Moja ya jambo kubwa ambalo wananchi wajue, serikali inawaunganisha na wao na umiliki ni kodi ya pango la ardhi. Mtu yoyote ambaye hajalipia ardhi yake pango la ardhi, hata mimi kunishirikisha kutatua migogoro yake huwa naona sipati raha.
Unakaa kando. Tupo na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo, Ya makazi William Vangimembe Lukuvi hii leo maalum kabisa tukiangazia masuala yote ambayo yanahusiana na ardhi katika nchi ya Tanzania. Hii ni Mizani ya Wiki, naitwa Nurdin Selemani. Tunapumzika kidogo, kisha tukirejea hapa tutarudi kumuuliza moja jambo ambalo namwacha tafakari, ni kwa nini tumesikia mara kadhaa kumekuwa na hii migogoro kwamba eneo moja lina hati mbili. Kisa na mkasa ni nini? Tukirejea hapa baada ya muda, waziri atusaidia kujibu hiyo na mengine ambayo yanahusiana na masuala mengine yote ya ardhi, maendeleo na nyumba katika nchi ya Tanzania. Naam, ndivyo ambavyo tunarejea baada ya mapumziko mafupi. Nilimwacha waziri akitafakari na sasa yupo tayari kutuambia. Waziri, kwa nini tunasikia mara nyingi eneo moja kuna hati mbili? Moja anakuambia bwana na hati ya mwaka sijui 50 na ngapi, huu mwingine anakuambia na hati ya mwaka sijui 2000 ama 90 na ngapi. Nini ambacho kinasababisha hali hii?
Hali hii imetokea sana miaka ya nyuma sana, lakini partly sisi tumejifunza, tumekuta kwamba mengine yalikuwa yanafanywa kwa makusudi na watendaji wa sekta ya ardhi, kwa sababu udhibiti haukuwa mkubwa na nidhamu zao hazikuwa bora zaidi na usimamizi ulikuwa ni hafifu. Hii naweza nikasema hii ni analysis yangu nikilinganisha na usimamizi wa watumishi wale wale kwa sasa. Awamu hii ya tano wengi watendaji wameanza kumuelewa Mheshimiwa Magufuli, Dr. John Pombe Magufuli rais, kwa sababu msisitizo wake na usimamizi wa nidhamu ya watendaji wa serikali, pamoja na kwamba ni wale wale, lakini unashangaa sasa wameanza kubadilika, wanafanya tofauti. Yale mambo walikuwa wanayafanya sasa wanayakana, wanasema yalikuwa ni haramu. Hata wale ambao walifanya wakati ule tuna evidence wanajuta kwa nini walifanya. Kwa hiyo usimamizi ulikuwa hafifu. Kwa hiyo walisababisha, ni wao waliokuwa wanapima eneo moja, wanachora eneo moja, wanamilikisha eneo linakwisha, halafu wanaanza tena upya. Si viwanja wameuza vyote 300 hapa katika eneo, wanarudi tena wanatengeneza mchoro mwingine, wanauza tena kwa watu mwingine. Ukijaa huu mchoro wa pili wanafuta tena, wanaanza mchoro wa tatu katika eneo moja. Tumeona mahali pengi wilaya ya Kinondoni, na ndio maana mwaka 2008 niliunda timu ya wataalamu kutoka chuo cha ardhi waliobobea, walithibitisha hilo, upimaji unaorejewa mara mbili mara tatu katika eneo moja. Lakini la pili, viwanja vya mijini vina thamani na wajanja wanaoishi mijini wanaishi kwa pesa za haraka haraka. Pesa ya haraka haraka maana yake ni nini? Uuze jambo fulani upate. Jambo pekee ambalo walikuwa wanauza sana hasa Dar es Salaam ni viwanja. Wanavipataje? Wanatembea, wanaweka watu kwenye mitaa yenye ardhi yenye thamani kubwa, Mbezi, Masaki na nini, halafu wanawapa, bwana, kuna eneo hili liko wazi. Anakwenda afisa ardhi, anaangalia mchoro, hiki ni kiwanja namba 100 cha nani? Lukuvi. Anamwangalia Lukuvi, anapeleleza, anajua Lukuvi si lolote si chochote, kamesha staafu serikalini, yuko mtaani huko, hajajenga. Kwa hiyo anachukua, anaenda wilayani, anachomoa yule afisa ardhi, anachomoa ile nakala ya ofa iliyopo pale wilayani, halafu anampa huyu kanjanja mtaani huku, wanatengeneza ofa nyingine. Ujue kama Dar es Salaam ofa zilikuwa zinatolewa jiji la Dar es Salaam, ambao hawana ardhi lakini walikuwa wanatoa ofa. Lakini na kila halmashauri ya manispaa ya Dar es Salaam ilikuwa inatoa ofa ya viwanja hivyo hivyo, na wizara ilikuwa inatoa. Kwa hiyo kulikuwa na mamlaka tatu zinatoa ardhi. Sasa akiona hii ofa wewe ulipata wizarani, anakubabaisha kidogo, anakwenda kuchukua ofa ya jiji. Akijua kwamba ofa hii imetolewa mwaka 90, yeye ya kwake anayeandika mwaka 80 ili ionekane ya zamani zaidi. Akijua leo mwaka 90 natayarisha, nikifanya ya 80 lazima ionekane chakavu zaidi, anaichemshia majani ya chai ili ionekane kuukuu zaidi nyeusi. Kwa hiyo wewe kama sio makini, ukiangalia hivi kwa sura, yule mwenye ofa yake halali utamwambia mwizi, toka hapa, hii inaonekana ni ya zamani, lakini hiyo ndio fake. Kwa hiyo uko ujanja ulifanyika makusudi. Sehemu kubwa zaidi ya 50% double allocation ni wizi uliofanywa kimakusudi kwa ushirikiano kati ya watendaji wa serikali na watu wengine matapeli wa mitaani. Hayo yamefanyika sana na ndiyo yanayotupa shida leo. Nataka nikuhakikishie, tangu tumeanza serikali ya awamu ya 5 hizo double allocation haziko. Mateso hii hayo ya kumilikisha watu watatu kiwanja kimoja hayako, ila bado yako mioyoni mwa watu, kwa sababu watu walifanyiwa haya maneno miaka mingi na hatujatoa tiba kwa kila mmoja. Kwa sasa hawafanyi, Kwa sababu mtu yoyote anajua akifanya tukimgundua ameondoka. Kwa hiyo sasa hivi tunaendelea kushughulikia kero za watu ambao walifanyiwa hivyo. Na namna ya kufanya, wakati mwingine tukigundua kwamba kulikuwa na double allocation iliyofanywa makusudi kwa nia mbaya na watumishi wa serikali, kuna mtu kapewa na mwingine kapewa, tunaangalia kwenye faili zetu nani halali aliyepewa ili tumbakize pale, na huyu mwingine ambaye alipewa hata kama ni kwa dhuluma lakini si kwa nia yake mbaya, huwa wakati mwingine tunamtafutia kiwanja kingine mbadala. Na kwa Dar es Salaam nimeshatoa viwanja mbadala 700 kwa watu ambao walidhulumiwa wakaunganishwa.
Hapo hapo waziri. 700.
Sasa mmoja imebidi nimwache pale, mwingine nimtafutie kiwanja mbadala mali. Kwa nini namwacha pale? Naangalia rekodi zetu, ni nani zaidi alistahili na nani mwingine ameingizwa mkenge. Sasa huyu aliyeingizwa mkenge pengine ameingizwa mkenge na mtendaji ambaye amesha staafu, si kosa lake, na pengine alihonga hela kidogo bila kujua. Kwa hiyo tunafanya utaratibu huu, lakini iko double allocation nyingine inayosababishwa na matapeli. Tukigundua kuna double allocation iliyosababishwa na matapeli, tunamfutia yule aliyepata kwa njia za utapeli, tunamwacha huyu aliye halali. Kwa mfano leo nimetoka kule Oysterbay ambako ni eneo maarufu sana, ambako kuna mzee mmoja Brigadier General Mbena amestaafu leo, ametimiza miaka 90.
No.
Amepata kile kiwanja tangu mwaka 88, ana hati. Lakini baadaye ikatokea kuna mtu mwingine naye ameuziwa hati. Lakini yuko hiyo hati yenyewe, huyo bwana kaokota hiyo hati, hilo ganda hilo la hati ambalo lilifutwa, hicho kiwanja kilifutwa miaka 10 iliyopita. Wakamputa huyo mzee, huyo bwana wakamuuzia. Naye bila kwenda ofisi ya wizara pale kujua kwamba hili ganda nalotaka kununua hili hati ni halali, akaununua basi. Kwa hiyo wamemwendesha huyu mzee Mbena kesi miaka 20. Anashinda. Juzi nimeambiwa wamefungua kesi nyingine mahakama ya rufaa, lakini baraza la ardhi wameshindwa, mahakama kuu ya ardhi wameshindwa, lakini miaka 20 na lawyers hao wengine wana ujanja wa kuchelewesha hizi kesi, wanaangalia umri wa mtu. Wakiona huyu karibu basi wanachelewesha chelewesha hivi ili akate tamaa wajiokotee. Kwa hiyo mimi nimeingilia kati. Bahati nzuri na yule mwingine ambaye alitapeliwa amekuwa muungwana, amekiri baada ya kumuita ofisini kwangu na kumueleza, kumuonyesha vielelezo. Wizarani, Wizara ya Ardhi, nataka nikwambie tuna kumbukumbu zote. Watu watapeliana huku mitaani, lakini sisi tuna kumbukumbu. Government works on papers. Papers zinatunzwa kweli. Kama zilinyofolewa ni kidogo, lakini tuna karatasi zenye kumbukumbu muhimu. Kwa hiyo tumemwonyesha yule aliyetapeliwa kumbukumbu inayoonyesha kile kiwanja chake kilifutwa na hati yake ilishafutwa siku nyingi aliyouziwa, kwa hiyo hana chochote. Kwa hiyo leo amehiari mwenyewe, nimemkabidhi hati kama zawadi ya birthday kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli. Tumemkabidhi hati Brigadier Jenerali Mbena, hati yake ambayo ameisotea kwa zaidi ya miaka 20 lile eneo.
Mbena.
Na yule bwana alishajenga pale ndani, amekubali kumwachia ile fence bure na ile nyumba aliyokuwa amejenga amemwachia bure.
Hapo hapo katika haya mambo ya double allocation na utoaji wa hati mbili kwa wakati mmoja. Wakati upo kwenye ziara hapa Dar es Salaam pia tulikuona pale maeneo ya Msimbazi Center, iliibuka ili kuna Msimbazi Center, wale wanasema wale wao ni kwao pale kuna hati yao ya muda mrefu, lakini pia kuna mtu ambaye amekuja amejenga pale kituo cha kuuza mafuta, naye anasema pia ana hati. Nalo pia ulionekana kama umechukizwa hivi na kile ambacho ulikishuhudia na kusema kwamba utaenda kulishughulikia ofisini.
Juzi nimefanya mambo mawili. Nilikwenda Kigogo, mahali ambapo yuko bwana mmoja alikuwa na jengo lake lina gorofa zake pale, amesumbuliwa sana na bwana mmoja anaitwa Macha. Nimegundua polisi walihangaika sana, hata polisi ambaye alishirikiana na Macha kumtolea ushahidi tofauti mahakamani, polisi walishamfukuza. Na jana nimepata message kutoka kwa balozi wetu Nchimbi, anathibitisha kwamba bwana, ulilolifanya ni kweli, kwa sababu yeye mwenyewe akiwa waziri wa mambo ya ndani alihangaika sana na huyu Macha. Lakini bahati mbaya alipojiuzuru waziri wa mambo ya ndani pale polisi wakafunga faili lake. Lakini anamjua, amefurahi kwamba hatua imeisha. Nimemrudishia yule bwana nyumba yake. Nataka nitoe ujumbe kwa sababu juzi baada ya kutoka pale nimeambiwa Macha ametuma vigari vyake. Tutamkamata na nitaingia mwenyewe kumfuatilia, kwa sababu hilo sio tukio lake la kwanza. Asithubutu hata kidogo kumuingilia mali ya yule mtu. Nimeshamkabidhi hati yake na ni mali yake. Ole wake. Na nimeshawaambia polisi, wakimuona Macha anarandaranda pale na watu wake wamkamate, ni mhalifu kama mhalifu mwingine. Ili iwe mfano kwa watu wengine.
Sasa huyu wa petrol station, lile eneo ni la kanisa Katoliki, eneo la Msimbazi, na kanisa Katoliki wana hati nalo tangu mwaka 65, wana hati. Ilala huku wametengeneza kuja kutengeneza mchoro, eti wanasema miaka hiyo hawakuwa na ramani ya mchoro, ilikuwa wizarani. Wakatengeneza mchoro mwingine wakammilikisha mtu mmoja anaitwa Huweli. Sasa jana nimewaita ofisini kwangu, nimewaonyesha mchoro uliowapa uhalali wa kuwapa hati ya eneo lile mwaka 65 kanisa Katoliki. Lakini nimewaonyesha mchoro wa Ilala waliopima katika eneo lile ambao walikuja baadaye compromise. Huyu Huweli anasema alinunua kwa watu mmoja mmoja, waliandikiana hivi pale wanalimalima. Sasa huyo mtu mmoja mmoja aliyewapanga Huweli wakamuuzia kwenye eneo la watu, walimtapeli tu. Lakini okay, nimeamua jana tukafufua ile mipaka ya kanisa Katoliki kwenye ramani ile ya kanisa Katoliki, halafu tukafufua ile mipaka ya ramani mpya waliomcholea yule Huweli, ili apate ushahidi wa kujua lile eneo alilopimiwa yeye liko ndani ya eneo la kanisa Katoliki. Uamuzi wake nitaufanya wiki ijayo kwa sababu nimewapa siku 7. Lakini kwa macho yangu inaonekana kabisa yule Huweli kaliwa. Kwa hiyo naye sasa akamuuzia yule baba wa watu Mswahili yule, kajenga petrol station, ka invest. Sina mpango wa kuvunja ile petrol station, lakini natafuta uhalali wa mwenye hati yake kanisa Katoliki, lazima irudishwe kwake. Halafu baadaye tutapanga modalities ya namna wao kushirikiana na huyu mwenye petrol station.
Okay. Kuna hili sasa hivi kuna watu wengi ambao wanatangaza kwamba tuna viwanja, tunauza viwanja, sijui njoo utalipa kidogo kidogo na mfano wa vitu kama hivyo. Kuna watu wengine wanakwenda huko wanatapeliwa na wengine washatoa mpaka fedha nyingi tu. Kwanza hawa watu wizara mnawatambua?
Mimi nimeagiza wataalamu wote wa kwangu wa halmashauri, kama kuna maeneo watu huwa wananunua maeneo halafu wanayapanga na kupima, lakini ile michoro yao yote ile ili iweze kutoa viwanja lazima ithibitishwe na watu waliopo chini ya Wizara ya Ardhi, kuanzia wilayani mpaka kwenye kanda. Sasa kama kuna mtu wamepitisha mchoro wa mpango, wamepitisha mchoro wa survey, wamethibitisha kwamba lile eneo ni halali na ile michoro ni sahihi, nataka wilaya zenyewe zisimamie uuzaji wa hivi viwanja. Yaani kuonyesha kwamba serikali ina imani na michoro au viwanja hivi vilivyopimwa. Kwa sababu wako wengine matapeli wanatangaza wamepima, lakini kiujanja ujanja michoro yao haijathibitishwa na serikali. Eneo lile hawajalipa fidia kwa wahusika, kwa hiyo kuna mgogoro. Na wakati mwingine watu wanalipa hela kwenye ofisi za hao watu wenye viwanja, viwanja hawaonyeshwi na haviko. Na kuna watu ambao wamenunua viwanja miaka 5, 10 hawajawahi kuonyeshwa hati. Sasa huo ni utapeli. Nataka watu wote ambao wanauza viwanja lazima wawe na uthibitisho wa afisa ardhi mteule wa wilaya husika. Yaani afisa ardhi mteule ajue, na mtu yoyote anayetaka kiwanja kilichopangwa na kupimwa aende kwa afisa ardhi mteule wa wilaya. Afisa ardhi wa wilaya lazima awe na orodha ya makampuni yote ndani ya wilaya ambayo yana viwanja vilivyopimwa vyenye uhalali wa kuuzwa. Kwanza lazima athibitishe lile eneo walilonunua wananchi walilipwa fidia stahili, hakuna makelele, ili huyu atakayenunua kiwanja asilalamikiwe. Lakini je, utaratibu wa kuuza vile viwanja ulifuatwa? Watu walilipwa fidia sahihi? Eneo lilipangwa vizuri na mchoro ule wa mpango miji umethibitishwa? Eneo lilipimwa vizuri, ile survey plan ilithibitishwa? Na je, afisa ardhi amejiridhisha kwamba vile viwanja viko sahihi? Na je, ukokotoaji wa bei sio wa kuumiza, sio wa kimagendo? Kwa sababu kuna watu wanakokotoa, wanafikiri bei ya kuuza viwanja wanaweza kupanga kichwani. Hata baadhi ya halmashauri wanauza viwanja kwa bei kubwa sana, wakidhani kwamba ardhi hii imewekwa ili imalize matatizo yote na shida zote za binadamu. Haiwezekani. Nataka niseme hata halmashauri hawana mandate wala hawaruhusiwi kisheria kujipangia mabei wanavyotaka ya ardhi. Ardhi hii haikuwekwa kwa ajili ya unyonyaji. Kwa hiyo nimewaambia maafisa wangu wa ardhi na valuers waliopo lazima wao waingilie kati, wathibitishe na wapendekeze, wasimamie upangaji wa bei za kuuzia ardhi kwa nchi hii. Haiwezekani kila anayepima akapanga bei zake. Yaani ardhi iwaondoe watu kwenye umaskini kwa bei ya kurusha, hatuwezi.
Kwa hiyo uthibitishaji wa bei zile za kuuzia lazima maafisa wangu wa wilaya wathibitishe kwamba gharama hizi zinaweza zikafikia bei ya kiwanja kwa square mita ni kiasi hiki. Kwa hiyo bei ya kuuzia dira isizidi hii, lazima wasimamie. Ikishathibitika hiyo, viwanja hivyo viuzwe hata usoni kwa ofisi za wilaya. Viuzwe, kwa sababu na sisi tunahitaji viwanja ambavyo vimetayarishiwa hati haraka ili watu walipe kodi ya ardhi. Lakini process yote lazima ni ile iliyothibitishwa. Kwa hiyo iwe ni marufuku kwa watu kuuzauza, kutangaza tangaza viwanja huko mtaani ambavyo havina udhibiti wa afisa ardhi mteule wa wilaya husika. Na afisa ardhi wa wilaya akisikia popote mtu yoyote anatangaza viwanja, amrukie haraka ili aone hayo anayoyasema yamepitishwa na wenzake na wote wilayani wamethibitisha kwamba hayo yametokea. Mtu yoyote atakayetangaza viwanja ambavyo afisa ardhi wa wilaya hayupo, tutavifungia hiyo viwanja na tutanyang'anya hilo eneo.
Ambao wameshaingia kwenye huo mkumbo na wakatapeliwa,
Watuandikie. Watu wote ambao wamesema wamenunua viwanja kwa kampuni yoyote hawajapewa viwanja, wametapeliwa, wanaweza kumwandikia waziri. Hata kama wametapeliwa Kigoma, wamwandikie waziri. Mimi na watu huko halmashauri zote watendaji nao, nitawasiliana ndani ya serikali, tutawapa haki yao na tutawakamata hao watu. Najua kuna watu huko wanaitwa viguta, sijui huko ushirika, sijui wa nyumba huko Dodoma, wameibia sana watu sana kupita kiasi. Wako watu wameanzisha hata vikundi vya ushirika yetu, wanasema ushirika wa kujenga nyumba, lakini wezi tu, wameibia watu. Mtu yoyote ambaye ana ushahidi, na nyie viguta mnanisikia huko, viongozi wa viguta, na watafuta sana. Nimeagiza polisi RPC Dodoma awakamate kwa sababu mmetapeli watu Dodoma, hata wabunge wametapeliwa na viguta, wanaita viguta, ni ushirika wa nyumba, ujenzi wa nyumba. Jitokezeni kama mnanisikia huko viguta, jitokezeni, nyinyi ni matapeli kabisa huko. Ehe. Sasa kama wako wana matapeli wanaofanana na hawa watu waniandikie. Nimesema mtu yoyote ambaye amewahi kudhulumiwa chochote kuhusiana na sekta ya ardhi, ameenda labda kwa mkuu wa wilaya kumsaidia mkoani, labda hakupata majibu anayotaka, watendaji wangu hawakunani lolote lile, lakini hasa katika ardhi hizi, viwanja, mashamba yenye hati hati, waniandikie barua Dodoma. Mwanzo nilikuwa napenda kwenye simu, lakini wakati mwingine kwenye simu vielelezo haviingii. Waniandikie barua kwa waziri, andika kabisa William Lukuvi, waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi, Dodoma. Weka barua yako, ambatanisha na vielelezo vyako. Kwa sasa nataka kuambia nitamfikia kila kimoja, kila mmoja, kwa sababu baada ya Mheshimiwa Rais kuturudishia watendaji wote wa wilaya, tumeanza kupanga wakuu wa idara kila halmashauri ya wilaya wenye uwezo, na kila wilaya tunataka tupange watumishi wa kutosha kwa ajili ya sekta zote za ardhi, wapima, wapangaji, valuers. Na nimeamua sasa kila mkoa itakuwa na ofisi ya wizara. Maana yake ni nini? Nataka hati zote kila mwananchi achukulie mkoani. Mtu yoyote ambaye amepimiwa chochote kile, hati ichukuliwe mkoani. Sasa hivi, zamani ilikuwa hati zinatolewa wizarani Dodoma. Tukasema watu wanasumbuka, tukaweka kanda 8. Watu wanachukulia kwenye kanda. Maana yake ni kwamba mtu lazima atembee mikoa miwili afate hati mkoa wa tatu, na hati inakutaka mwenyewe ukasafiri. Bado tunasema kwa spiriti hii ya Mheshimiwa Magufuli anayewatetea wanyonge, nikaona sisi watu wa ardhi hatujajisogeza. Kwa hiyo sasa tumemuelewa vizuri. Nia ya kuwatetea wanyonge sisi tumeikamilisha. Nimeamua sasa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, hati zote za mwananchi ataipata, huduma yoyote ya ardhi itaishia mkoani, sio kwenye kanda ya mikoa mitatu
wala sio makao makuu.
Kwa hiyo pale mkoani kutakuwa na kamishna msaidizi wa ardhi ambaye atatoa hati, kutakuwa na msajili wa hati atasajili hati, na hati zote. Kwa mfano Kigoma, ambayo registry ya hati za Kigoma za watu wa Kigoma ziko Tabora, zitarudi Kigoma. Registry yote ya hati zilizopo Tanga ambazo ziko Moshi kwa ajili ya mkoa wa Tanga zitarudi Tanga. Michoro yote ya upimaji wa ardhi iliyofanywa tangu kabla ya uhuru ya mkoa wa Tanga iliyopo Moshi itarudi, registry ile itakuwa Tanga. Kwa hiyo kila mkoa utakuwa custodian wa kumbukumbu zote za michoro ya mipango miji, custodian wa kumbukumbu zote za uchoraji, custodian wa hati zote zilizopata kutolewa tangu kabla ya uhuru za mkoa huo zitarudi ndani ya mkoa, na hati zinazoendelea kutolewa sasa zitatolewa ndani ya mkoa husika. Nimeomba wakuu wa mikoa wanisaidie tu katika kuandaa maeneo haya ili watu wangu wote hawa ambao nimeshawateua wajipange waende hapo. Lakini pia tunawasaidia watu wa mabenki. Leo mtu wa Iringa akitaka kukopa benki, Kwa dhamana ya nyumba lazima benki husika iende ikathibitishe, ikafanye search Mbeya kwenye kanda.
Kwa hiyo manake kuna uzito hapo.
Kwa hiyo na mabenki nayo sasa, na mabenki nayo hapa unafuu. Nataka tufanye hizi biashara, transactions za biashara, kwa sababu tumeambiwa sisi ardhi na yenyewe imekuwa kikwazo katika sekta ya biashara. Tumejiongeza kidogo ili mtu anayekopa pale kwa dhamana ya benki Iringa asechi hapo hapo, benki asechi hapo hapo, athibitishe hapo hapo, amkopeshe mara moja.
Mambo yaende.
Kwa hiyo tumejiondoa hivyo, na hivyo nataka kuhakikishia wananchi sasa tumefikia ukomo wa malengo ya Mheshimiwa Rais na huruma yake na mapenzi yake kwa wanyonge.
Waziri,
Sasa tumeamua kama serikali kuwapelekea huduma karibu zaidi na wananchi ndani ya mkoa. Hati zote sasa wananchi wataanza kupata mkoani ifikapo tarehe 1 mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Hiyo ndio itakuwa kanda yetu sisi. Mkoa mmoja ndio kanda na makao makuu ya wizara yatakuwa kila mkoa.
Wakati wetu umetukimbia, nimesalia na dakika 5 ili tuweze kumaliza kipindi, lakini sitoondoka hapa bila kupata hili kutoka kwako.
Ndio.
Ulitoka hadharani na kuorodhesha taasisi za kiserikali na nyingine nyingi ambazo mnazidai mabilioni ya shilingi kutokana na kutolipia hati, na mkasema mtachukua hatua. Kuna wengine tukaanza kuona wanakuja Dodoma na mkakutana nao, lakini tangu hapo kimya. Nani amerudisha nini na ambao bado kimya? Kama wizara mnajipanga vipi kushughulika na hili?
Zoezi la ulipaji wa kodi ni endelevu. Ni kweli wako watu walikuwa na malimbikizo, lakini ni kweli wengine walikuwa wanahitaji kurekebishiwa taarifa zao. Sisi tulikuwa na kumbukumbu ambazo si sahihi sana. Kwa hiyo zoezi hili limesaidia mambo mawili. Kwa ule mwezi mmoja nimekusanya si chini ya shilingi bilioni 20.
Okay. Hongera.
Katika ule mwezi mmoja tu nikuhakikishie nimekusanya si chini ya bilioni 20. Sina uhakika, lakini nilijua tarehe ya mwisho kwamba ilikuwa zaidi ya bilioni 20. Lakini zoezi linaendelea kwa kuwataka watu wote sasa walete wasahihishe kumbukumbu zao. Kila mmoja anayemiliki ardhi, mataasisi haya, kuna wengine TANESCO anamiliki kila mkoa, lakini huyu wa Dar es Salaam hajui anamiliki viwanja vingapi. Kwa hiyo nimewataka hawa wanaomiliki viwanja vingi wa take stock, warekebishe na mfumo wangu, wajue ni viwanja vingapi na hati ngapi walizonazo na kodi wengine wameanza kulipa, lakini zoezi hili linaendelea. Hivi karibuni nitaanzisha zoezi baya zaidi la kuwadai watu kwenye milango yao. Sitaki kulisema hapa, lakini nitaanzisha baya zaidi. Nataka niwaombe wananchi wote, una hati, umemilikishwa ardhi kisheria. Sheria inakutaka wewe ulipe kwa hiari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Ikifika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka unaofuata mpaka tarehe 30 Juni hujalipa, unalipa kodi yako ile iliyoandikwa na penalty. Kwa hiyo muda wa kulipa kodi ya ardhi kwa hiari bila penalty ni miezi 6 kati ya tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12. Kwa hiyo kila mwananchi sasa anayo nafasi ya kuangalia hati yake na namna ya kujua kwamba unadaiwa. Tuna namba tumezitoa za kujiuliza kwenye simu. Tumia hizo namba kwenye simu, weka namba yako ya hati na plot namba, utajua unadaiwa au hudaiwi. Kama unadaiwa, lipa sasa kabla ya mwezi wa 12, mwisho wa mwezi wa 12. Utalipa kwa kiwango cha kodi ile ile. Ukichelewa ikipindukia tarehe 1 utalipa na penalty. Nataka niwaambie Watanzania wote, ulipaji wa kodi ya pango la ardhi ni lazima kisheria. Waziri hana uwezo wa kusamehe, kwa sababu baada ya hapa hata taasisi za serikali zinasema waziri tusamehe. Sitasamehe, mlipe. Kama mnalipia bili ya maji, mnalipia bili ya umeme, mnashindwaje kuweka bajeti ya kulipia kodi ya ardhi? Nataka niwaambie hapa, waziri hana mpango na hata samehe mtu yoyote. Hata hizo taasisi zinazotoa huduma bila malipo ambazo bunge limesamehe, halijasamehe malimbikizo. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kuomba msamaha kwa mujibu wa sheria ya bunge ambayo imetolewa sasa, wale wote taasisi za dini na nyingine ambazo hazitumii ardhi kwa ajili ya kibiashara, zinatoa huduma zisizokuwa na faida lakini kwanza walipe malimbikizo yao. Halafu pia tumetoa utaratibu kwenye GN ya serikali, wajifunze huo utaratibu, waombe wizarani kwangu ili tuwafikirie kuwapunguzia au kuwaondolea kodi ili wasiendelee kulipa kuanzia GN ilipotoka. Lakini malimbikizo, hakuna mwenye uwezo wa kufuta malimbikizo. Kwa hiyo msiendelee kunifatafata kana kwamba mimi nina uwezo wa kupunguza malimbikizo ya kodi. Sina uwezo huo na sitafanya. Kila mtu mwenye kodi, awe taasisi ya umma au nani, alipe. Naibu wangu waziri nilimtuma, amefanya Chini chini hapa Dar es Salaam wamefanya. Kuna watu wamemheshimu wamelipa. Kuna watu wanauliza nyinyi ni nani? Kwa nini mnatudai? Sisi ni taasisi ya umma. Sasa wale wanaendelea kuuliza nyinyi ni nani watapambana na mimi. Nataka watu walipe ili wasivunjiwe heshima. Nitawavunjia heshima kweli, kwa sababu ulipaji wa kodi ya ardhi ni lazima kwa kila mtu. Hakuna mtu ambaye ana exemption. Kwa hiyo nataka tu kila mtu aangalie. Una hati yako, angalia. Tuna uwezo sisi, tukikupeleka mahakamani, mahakama itaagiza nyumba yako iuzwe. Na kesi hii tunaiendesha dakika moja tu. Utaagizwa nyumba yako iuzwe, halafu tutachukua chetu kidogo tutakurudishia. Whether tumeuza kwa hasara, potelea kwa mbali. Kwa nini sasa usubiri mpaka nyumba yako inadiwe kwa kudaiwa kwa dakika moja kwa hati unayodaiwa shilingi 3,000?
Kwa dakika moja?
Kila mtu lazima ajue kwamba kodi hizi ndizo zinazosaidia serikali, ndizo zinazomsaidia Mheshimiwa John Pombe Magufuli kutengeneza hii miujiza anayoifanya sasa ya ujenzi wa taifa jipya la Tanzania.
Maneno ya Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maendeleo ya Makazi William Vangimembe Lukuvi, ambaye nimekuwa naye hapa kwa wastani wa dakika 55 57 hivi, tukiangazia masuala yote ambayo yanahusiana na wizara yake hii leo, na ameweza kufafanua kwa namna ambavyo inawezekana yale ambayo yalikuwa labda yanakupa msongo kwa namna moja ama nyingine, na wewe pia umeweza kunufaika na kujua nini unachotakiwa kukifanya kwa wakati huu kama kuna lolote ambalo lilikuwa linakuletea usumbufu. Na mwishoni amemalizia kutoa wito kwamba yoyote yule ambaye hajalipa basi kodi ya kiwanja chake afanye hima, kwani ikishafika mwisho wa Disemba, tukianza Januari itabidi ulipe kwa penalty. Na pia wale ambao mpo katika yale maeneo yanayopaswa kurasimisha, basi muhakikishe kwamba mnafanya jitihada ili kurasimisha na hatimaye kupata hizo hati ambazo manufaa yake pia ameweza kuyataja, ikiwemo kupata mikopo kutoka benki mbalimbali. Umekuwa nami Nurdin Selemani, mwandaji wa kipindi hiki amekuwa ni Jamal Hashim pamoja na Ben Mwang'onda. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Nashukuru sana kwa muda wenu.
Umekuwa na wakati mwema sana.
Asante sana.
Imekuwa ni fahari kuwa nawe. Naitwa Nurdin Selemani, tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.